Na Wakenya wamehimizwa kuwajali watoto wanaoishi mitaani na wale wasiojiweza. Haya yamejiri wakati wa kuwazawidi watu mbalimbali kwa kujitolea kwao kuwasaidia watoto hao. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Christine Otieno ambaye alipokea zawadi kutoka kwa Chuo Kikuu cha Uganda kwa ushirikiano na serikali ya Marekani amewarai Wakenya kuwa mstari wa mbele kuwatetea familia zisizojiweza.
When I take these kids in my arms and I ask the question, when did you eat last time? Very often I get the answer, 2 days ago, last day, in the morning, but never ever twice per day or even more. And I know that when schools close and there is no school food anymore, that these families suffer. And I am Christian, and my Christian religion says, at least during Christmas time, people shall not go to bed hungry.
Families have been suffering as a result of total crop failure this year, early this year. And even the next season, that is the short rain season, is not really reliable. So that is the reason why we as an organization, we thought we need to chip in and see that we relieve families from the ongoing difficult situation.
Hali ya anga imekuwa mbaya sana upande wetu huku, na kwa vile mmetupa msaada sana mkubwa, tutakaa tukila chakula chetu kwa upolepole na raha mpaka shule itakapofunguliwa, tutakuwa tunashukuru sana.
Wakazi pamoja na wasafiri.